Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo zinazoendelea ndani na mipaka ya nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni ligi yetu pendwa ya NBC, lakini pia na michezo mbalimbali ya kimataifa inayoendelea. Hivyo usisite kusubscribe channel yetu ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Kufuatia sakata la watoto kunyimwa fedha ambazo walishinda katika michuano yao, wale watoto wa under 16. Wallace Karia yeye ametolea ufafanuzi sakata hilo mara baada ya kuibuka maneno mengi katika mitandao ya kijamii, wengi wakizungumzia swala hilo kwamba watoto wanatakiwa wapewe fedha zao na kulipwa stahiki zao. Wallace Karia akizungumza kwenye mkutano mkuu wa TFF amesema fedha za zawadi za michuano ya vijana pamoja na ile ya mashule zina maelekezo ya matumizi yake na sio za kugawana. Rais Karia ametoa ufafanuzi huo baada ya kuwepo kwa taarifa za wachezaji wa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 15 kupewa posho ya 20,000 na kunyang'anywa jezi baada ya kumalizika kwa mashindano nchini Uganda na kumaliza nafasi ya tatu iliyowafanya wapate zawadi ya dola 75,000. Karia amesema fedha hizo za zawadi kwenye mashindano ya vijana zimeelekezwa kuboresha miundombinu ya soka la vijana na sio fedha za kugawana kwa mujibu wa maelekezo ya CAF na Motsepe Foundation ambao wanatoa zawadi za mashindano ya mashule, ambapo mwaka jana Fountain Gate School walishinda zaidi ya dola 400,000. Kwa kipindi cha miaka miwili soka la vijana nchini limeingiza zaidi ya dola 500,000 ambazo zimeelekezwa kujenga miradi ya maendeleo kwa vijana. Kuhusu kunyang'anywa jezi kwa vijana hao, Rais Karia amesema kila kitu kina utaratibu wake na wangewezaje kugawa jezi hizo wakati mashindano mengine yanaendelea. Hapo awali afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo alinukuliwa akisema hundi ya fedha ya zawadi bado haijamachua, hivyo taratibu zikikamilika vijana hao watapata sehemu ya mgao wa zawadi hiyo. Hayo ni maneno ya Wallace Karia mara baada ya kutokea kwa maneno mengi mitandaoni, wengi wakizungumza juu ya zawadi ambazo watoto wameshinda wale under 15 mara baada ya kuibuka washindi watatu na kupewa fedha zaidi ya dola 75,000, zaidi ya milioni 180 fedha za Kitanzania, na kupelekea kuwa na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba watoto wapewe posho zao, walipwe fedha nyingi ili kwa ajili ya kujikimu. Wallace Karia ameibuka na kutolea ufafanuzi juu ya swala hilo. Je, nini maoni yako juu ya kile ambacho amekizungumza Wallace Karia kufuatia na hiyo taarifa ambayo imeenea zaidi katika mitandao ya kijamii? Tupia maoni yako katika uwanja wa comment. Usisahau pia kulike, kushare, lakini pia kusubscribe channel hii ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka.